Habari mtazamaji wetu wa channel yetu hii ya Bondwa Hiking Club, karibu katika mwendelezo wa shughuli mbalimbali zinazofanywa na klabu hii. Katika makala iliyopita tuliweza kufahamu Bondwa Hiking Club pamoja na shughuli zake. Mara baada ya kufahamu malengo ya kuanzishwa kwa klabu hii katika sehemu iliyopita, sasa na kuomba mimi na wewe tusafiri kwa pamoja katika makala hii fupi kuona namna klabu hii inavyotekeleza malengo yake kwa vitendo. Lengo mojawapo la klabu hii ya wazalendo ya Bondwa Hiking kuhakikisha wanasaidia jamii kwa kile ambacho wameweza kuruzukiwa na Mwenyezi Mungu kwa kujitoa kwa hali na mali kuwasaidia wenye uhitaji. Kutokana na hilo, wanachama tunakutana katika ofisi zetu za Bondwa Hiking eneo la Forest Hill mjini Morogoro ili kuanza safari ya kuelekea wilayani Mvomero katika kituo cha watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu cha Eric Memorial Foundation for Education and Rehabilitation for Disabled, yani EMFERD. Hapa tukaanza kupanga baadhi ya misaada katika gari ili kuanza safari ya kuelekea Mvomero, tukio ambalo liliambatana na zoezi la upandaji miti. Kisha tukapata sala kwa ajili ya safari kwa kutanguliza kwa Mwenyezi Mungu.
Kwenda kufanya tendo ambalo Baba unalipenda. Tunakwenda kutembelea yatima. Tunaomba Mungu wetu tuongoze, tuende safarini, tuende kila mmoja mmoja ambaye tupe barabara ile. Tuongoze Bwana, tushike mkono. Tujiweka mikononi mwako Bwana, tunaamini kwamba utatulinda. Asante, tumesema amina.
Hakika ilikuwa ni safari yenye furaha kwa kila mmoja wetu, kwani kitendo kinachoenda kufanyika ni chenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mara baada ya safari kilomita kadhaa, tunaweza kuwasili katika eneo la kituo hichi na tukapokelewa kwa furaha kubwa sana na watoto hawa ambao walikuwa na wanatusubiri kwa hamu kubwa.
Imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa.
Mchezo tu, kumbe mna vibe la kutosha siwapili, nimewapenda mno kwa kweli. Naomba tupige tena makofi mengi.
Mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa kabisa ya Bondwa Hiking, tunakujuza kuwa zoezi hili linakwenda sambamba na kupanda miti katika maeneo yanayozunguka kituo cha EMFERD. Zoezi hili linafanyika kwa ufanisi mkubwa, kwani nalo linaanza kwa sala. Hapa tukaelezwa namna bora ya kupanda miti kutoka kwa afisa wa TFS Bwana Edson.
Unaweka kwenye shimo alafu unaichana hii karatasi ya juu na kisha unaitoa kabisa. Lakini udongo ulioshika huu mti hakikisha unabaki jinsi ulivyo. Unafukia kidogo, unashindilia, alafu unafukia tena. Unaacha tu nafasi kwa juu, usifukie shimo lote likawa limejaa udongo kabisa. Sawa?
Sawa.
Mara baada ya kuelewesha, tukaendelea na zoezi letu la upandaji miti.
Hapa katibu wetu wa Bondwa Hiking Club Agnes Mwiza akawa na haya ya kutueleza.
Tunaomba kama mtu utakapokuwa kuwa mkubwa na matawi mengi na majani mengi, kuleta faida nyingi katika ardhi hii na afya kwa binadamu. Na sisi kama Bondwa tunatamani tukue na jamii yetu na familia yetu na familia zetu zote ziwe kubwa, tuweze kufahamika, kutawaliana, lakini pia kwenye manufaa yaliyo bora katika afya, katika afya ya mwili, katika afya ya akili, na zaidi ya zaidi katika kusaidiana, kukumbukana kwa sala, kwa maombi na kushikana mikono kila mara tunapohitajiana. Kwa hiyo Mungu abariki mti huu na tubariki sote.
Kupandwa kwa miti hii pia ni baraka katika kituo hichi kama alivyotueleza mkurugenzi wa EMFERD.
Kwa shukrani ya Mwenyezi Mungu aliye mkuu wa viumbe vyote vyenye uhai na visivyo na uhai, na akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake yeye, na kumruhusu mwanadamu avitunze viumbe hai visivyo na uhai kwa ajili ya yeye binadamu kujisaidia na avitunze kwa vizazi vijavyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nao baadhi ya wanachama wakaweza kueleza juu ya zoezi hilo.
Ambao tumekuja kwa ajili ya shughuli ya kwanza ni kupanda miti kwa ajili ya kuweka kumbukumbu kama ya wanakikundi, na pili, Bondwa kama kikundi cha wanamazoezi huwa tuna tabia ya kutembelea watoto yatima na vikundi vya wale wasiojiweza, ambapo huwa tunajaribu kuwasaidia kwa baadhi ya vitu tunavyoweza. Tunatoa michango na tukishachanga michango yetu tunakwenda katika vikundi, tunawapelekea zawadi angalau na waweze kuiona wana watu ambao wanawathamini.
Hakika zoezi letu lilikwenda vema, na mara baada ya kumalizika tukaenda kukabidhi misaada ambao tuliweza kuja nao kwa niaba ya wanabondwa wote. Babu Mjahidina akaweza kuzungumza.
Sana kwa ukarimu wenu, kwa kutupokea na jinsi ambavyo mlivyotuongoza katika utaratibu mzima wa upandaji wa miti. Hilo tunashukuru sana.
Hakika kila aliyetoa ataweza kuzidishiwa maradufu kutokana na sala ambayo imeombwa hapa.
Pia kukubali kuguswa na huyo Roho Mtakatifu hata kuandaa mapaji yaliyoko mbele yetu. Tunakuomba Mungu uyabariki mapaji haya, uwabariki watakaostahili kuyatumia mapaji haya.
Mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Bondwa Hiking, hapo awali nilikujuza kuwa tukio hili ni la furaha sana, kwani pia liliambatana na siku ya kuzaliwa kwa muasisi wa kituo hichi cha EMFERD. Hivyo basi ilikuwa ni furaha isiyo na kifani.
Special kabisa kwa ajili ya mama na watoto wote na watu wote wa hapa EMFERD. Keki tunasema ni kitu kitamu chenye kuacha kumbukumbu nzuri yenye kuvutia na kufurahia. Kwa hiyo pale mnapokula keki hii kwa ajili ya kumbukizi ya mama, lakini pia kwa ajili ya watoto wote kwa ujumla, tuwe tunamtakia mama heri, tunamtakia mama furaha, mafanikio, azidi kubarikiwa na azidi kuishi umri mrefu zaidi, apate kuona miti ikikua, apate kunufaika na miti tulipanda leo na zaidi.
Nashukuru kwamba bado naenda na bado nina uwezo wa kutembea, halafu bado sijawa demented, dementia, maana kuna ulemavu wa wazee unaitwa dementia. Bado stage hiyo sijaifikia. Kwa hiyo inabidi nimshukuru Mungu kwa nguvu zote. Ninawashukuru wote kwa ujumla wenu kwa kuja kwenu, na ninawashukuru na waliopo usawa hapa Mvomero waliojumuika na sisi ili kuwapokea ninyi wageni wetu kutoka Morogoro. Asanteni sana.
Kumalizika kwa shamra shamra hizo Kunatoa nafasi ya kupata maneno kutoka kwa viongozi mbalimbali wa Bondwa Hiking Club.
Jambo kubwa sana tutawaombea. Tutakapomuomba Mungu atatusaidia kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Sisi wenyewe kama wenyewe hatutaweza, lakini Mungu ambaye tunamtegemea wote atatuwezesha. Kwa kweli kama familia ya Bondwa tumefika mahali hapa, tumefurahi kwamba mpo na furaha. Yaani haijalishi mpo na hali gani, lakini mna furaha. Watoto wana furaha, watu wote wana furaha, wazee wana furaha, ndio jambo kubwa. Nimeondoka na mambo mengi sana hapa. Kikubwa nimeona kwenu kuna amani na mshikamano. Basi tunawaombea Mungu aendelee kuwatunza, tuwakute tena wakati mwingine. Haijalishi wale wazee wanazidi kuwa wazee, lakini Mungu awaepushe na magonjwa, maana ugonjwa ni kitu kingine, uzee ni kitu kingine. Kwa Mungu awaepushe na
Jambo letu lilizidi kwenda vema. Hapa tukasikiliza risala ambayo imejaa shukurani kutoka kwa wanafamilia hawa.
Inapotokea Wasamaria wema wenye mapenzi mema kuja kutujulia hali, kuja kufahamu namna tunavyoishi na kuzijua changamoto zinazotukabili, kwetu ni faraja kubwa, kwa kuwa baadhi yetu hatupendwi na hatutembelewi hata na ndugu zetu wa damu. Wageni wetu, kitu cha pekee ambacho binadamu anakihitaji, hususani sisi watoto yatima na wenye ulemavu, ni upendo, kujaliwa, kuthaminiwa na kukumbatiwa kwa furaha, kwani tumekosa miguso ya upendo toka kwa waliotuleta duniani kwa sababu za ulemavu wetu ambao hatukuomba kuzaliwa tukiwa hivyo, kwa kuwa jamii haituhesabu kama binadamu ambao wanastahili kulindwa uhai wao. Vipigo, kutopewa huduma za afya, kunyimwa chakula na kuachwa tukiishi na kulala mazingira duni na hatarishi ni sababu kubwa ambazo hukatiza uhai wetu mapema.
Risala hii pia iliweza kueleza changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo watoto hawa. Moja ya changamoto ni ukosefu wa usafiri, hali ambayo inawafanya kutembea umbali mrefu kwenda shule. Wanafunzi hawa waliomba walau kupatiwa baiskeli ambazo zitawezesha kufika shuleni kwa urahisi ili kuwahi masomo. Kutokana na hilo, katibu wa Bondwa Hiking Club Agnes Mwiza akasema hilo limepokelewa na kwa kushirikiana na wadau na wanachama klabu hiyo wataona namna ya kutatua changamoto hiyo.
Sisi kama familia ya EMFERD Wanabondwa, kwenye risala pale walisema kama lipo nje ya uwezo wenu basi mtusaidie kufikisha kwa wengineo, na sisi kwa nafasi yetu tutajitahidi kwa kadri na namna inavyowezekana. Tutawapatia baiskeli kadhaa. Tutawapatia baiskeli kadhaa baada ya miezi kama minne mitatu hivi. Tutakapokuja kupanda mlima, sisi ni wanamilima. Sisi ni wanamilima, tunapenda milima. Kwa hiyo tutakapokuja kupanda mlima, tunategemea Mungu atakuwa ametubariki kwa wakati huo kuja na tutakachokuwa tumebarikiwa kuja nacho, baiskeli tutakachokuwa tumefanikiwa. Lakini pia tutafikisha salamu zenu kwa watu mbalimbali. Tutarajie heri na tuzidi kuombeana, tufanikishe ili watoto wetu, mabinti zetu, vijana wetu waweze kupata elimu katika nafasi, katika mazingira yasiyo na uhatarishi wowote. Kwa hiyo tumepokea na tunaahidi tutalifanyia kazi na tutawasilisha kwa kadri tutakavyobarikiwa.
Maneno ya katibu wa Bondwa Hiking Club yanatoa fursa wazee kuja kucheza hapa.
Naam, hakika ilikuwa ni furaha isiyokuwa na mfanowe. Siku hii kila mmoja aliburudika na watoto wa kituo cha EMFERD. Na hapa ndio tamati ya makala yetu fupi hii kuhusu shughuli za klabu ya Bondwa Hiking leo, ambapo tulitizama lengo mojawapo la kuwasaidia wenye uhitaji. Kipindi kijacho tutaweza kuona shughuli nyingine ya kuhamasisha utalii wa ndani, ambapo wanachama wake walienda kutembelea maporomoko ya Hululu yaliyopo Bunduki, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Maporomoko haya yanasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu nchini TFS. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya YouTube ya Bondwa Hiking Club ili kupata mengi zaidi. Asante kwa kutizama.